Habari zenu, habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya. Jamani, ukimya wangu sio kwamba kidogo hapa huwa napotea kidogo, lakini mi kila siku napatikana kwenye magrupu ambayo ninayahudumia. Watu ambao wapo kwenye magrupu wanafahamu mi kila siku napatikana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram ambayo huwa ninazungumza karibu kila siku. Mchana nitazungumza dakika 15 mpaka 20, lakini nitazungumza pia usiku 15 20. Ni yale yale current, hatutoi hadithi wala simulizi, nazungumzia tu masuala yanayoendelea duniani, uhalisia wa mambo yaliyopo duniani, current situation, mambo gani yapo duniani kwa wakati husika, ndio tunayajadili hayo kwa kina, kujaribu kuangalia taarifa za kuwa. Okay. Nimekuja kuzungumza kuhusu hotuba ya Benjamin Netanyahu kule kwenye Congress ya Marekani. Kwa engo yangu mimi nitatazama kwa namna ninavyoona mimi na hali ilivyokuwa na kwa nini imekuwa vile, kwa sababu nadhani imekuwa ni gumzo, ni hotuba ambayo imekuwa gumzo. Ukiingia kule mitandaoni, ukiingia YouTube, wengi wameelezea kwa namna yao, kila mmoja amejaribu kueleza vile anavyoona inawezekana, lakini kuna wengine wameelezea kwa positive, wengine negative. Kila mtu kaelezea vile anavyoiona. Waliotetea, walioiponda, waliosifia, vyote kila mtu kaielezea kwa namna yake. Kwanza nataka nikukumbushe tu kuwa hii ni hotuba ya 4 tangu kuingia madarakani kwa Benjamin Netanyahu. Hii ni hotuba ya 4. Mwaka 96 alihutubia, 2011 akahutubia, 2015 akahutubia, na hii ya 2024 anahutubia, anaweka rekodi kuwa kiongozi wa kwanza katika historia kuhutubu Congress mara 4. Hii ilikuwa tatu tatu, alikuwa kati yake na Winston Churchill aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo. Aliwahi kuhutubia mara tatu, lakini sasa Netanyahu anaenda mara ya 4. Kwa nini imekuwa mara hii? Kwa nini amekwenda? Kuna kazi kubwa ambayo imekuwa ikipikwa kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu kuwa wanasiasa wa Marekani walivyo kwenye mbinyo wa AIPAC, lakini naweza kusema kazi imefanyika Marekani. Kuna kitu kinaendelea ndani ya Israeli ambacho kuwa kadri siku zinavyokwenda kwenye mzozo wa Israeli na Gaza, lakini Israeli na majirani zake, imezidi kupoteza umaarufu wa Netanyahu na umekuwa ukimpoteza taratibu. Kura za maoni ambazo zimekuwa zikifanywa mara kwa mara ndani ya Israeli mpaka sasa zinaonekana kuwa ni zaidi ya Waisraeli asilimia 76 hawakubaliani na Netanyahu kuwa kama anatosha kubaki kuwa nafasi ya waziri mkuu. Wanaona kuwa ameshindwa kwenye hiyo nafasi, wakijumlisha vitu vingi, wakijumlisha kuanzia alivyoingia madarakani tena mara ya mwisho hapa baada ya kuvunjika kwa muungano uliokuwa unaongozwa na kina Naftali Bennett, Yair Lapid. Muungano ulikuwa umekusanya vyama vingi, muungano ulikusanya right wings, walikusanya left centrist, muungano uliokuwa umekusanya vyama zaidi ya 8 ambao ulihudumu kama mwaka mmoja na kitu, ambao uliongozwa ulikuwa na waziri mkuu Naftali Bennett. Baada ya muungano kutishia kudondoka, akaja akamalizia Yair Lapid kwenye ule muungano ambao pia hadi vyama vya Waarabu vilikuwemo, Ram ambao kinaongozwa na Mansur Abbas na chenyewe kilishiriki kwenye serikali iliyodondoka. Kukaundwa serikali inaitwa ya mrengo wa kulia, hii ya sasa, hii serikali ambayo imechanganya, hii imechukua mrengo wa kulia kabisa, kwa sababu unafahamu kuwa hao washirika wa mrengo wa kulia, mfano ukiangalia, ukimchukua Benny Gantz, yani centrist, ni mrengo wa kati, ukiwachukua kama kina Yair Lapid ni wa mrengo wa kulia, lakini waligoma kuungana na Netanyahu, na hii waligoma kwa sababu kumekuwa na mfululizo kabla ya pale kashfa nyingi za Netanyahu, matumizi mabaya ya madaraka, kashfa za ufisadi na vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna kesi nyingi, kwa hiyo hao walimkwepa kuungana naye, na hata walifanya uchaguzi ndani ya miaka miwili. Israeli ilifanya uchaguzi zaidi ya mara 5, na yote ilikuwa inashindikana kuunda serikali kwa sababu wingi wa serikali, yani wingi wa wabunge wa kuunda serikali walikuwa hawafiki idadi. Knesset ya Israel ina wabunge 120. Ili upewe nafasi ya kuunda serikali lazima angalau uwe juu ya 60, 61 unapewa nafasi ya kuunda serikali. Sasa chama ambacho mara zote huwa kinaongoza mara nyingi ni cha Likud cha Netanyahu, lakini hakizidi wabunge 30, 32, hakijawahi kwenda zaidi ya 40 ngapi. Kwa hiyo ni lazima afanye serikali ya muungano. Kwa hiyo hata idadi ya wabunge wachache nusu yake alikuwa akikosa kutoka kwenye vyama vingine. Mfano mara ya mwisho chama ambacho kilifuata nafasi ya pili ni Yesh Atid cha Yair Lapid na wabunge juu ya 24 wakagoma kuungana naye. Kwa hiyo ili kuwakomesha wale wa right wings wenzake, akaenda kufanya muungano na vyama vya kidini, vyama vya Za Kizayuni, yani vyama vya Kiyahudi vya mrengo mkali zaidi wa kulia, ndio hivi vya kina Itamar Ben-Gvir, Bezalel Smotrich na wengine. Kwa hiyo Likud ikajiunga nao wale, kwa hiyo ndio wakaunda serikali ambayo imekuwa imembinya kwenye kona ambayo kiasi kikubwa ya Wayahudi wengi hawaitaki. Sasa hiyo ndio ikapelekea kuwa hivyo. Mashambulizi ya Oktoba 7 yakashusha thamani yake. Ukiangalia maafisa wakubwa wa ngazi za juu karibu watatu wote wamejiuzulu kutoka Shin Bet na wengine wote wanawajibika kwa kilichotokea Oktoba 7, lakini Netanyahu ameshikilia aliposhikilia, hataki kuachia nafasi kwa sababu hata alivyoingia madarakani yeye na washirika wake wa mrengo wa kulia, cha kwanza walienda kuhakikisha wanadhibiti mahakama, wakaleta maandamano mfululizo. Israeli imefanya maandamano mfululizo karibu mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Jumamosi na Jumapili zote zilikuwa ni za maandamano ambayo yanafanyika, yote ni kupinga kile ambacho Netanyahu anataka kukifanya, kubadili muundo wa serikali, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia Israel ni moja ya nchi isiyokuwa na katiba. Narudia, haina katiba. Yenyewe inaendeshwa na vitu viwili, inaendeshwa na mahakama na inaendeshwa na bunge. Kwa hiyo mara nyingi mahakama imekuwa ikitoa maamuzi ya mwisho kile kinachotokea, lakini sasa hawa walipoingia madarakani, hawa right wings wakaona kuwa hatutaki hilo swala la mahakama kuwa iwe inaamua, kwa sababu mahakama hawachaguliwi, hawapigwi kura, tunataka sisi tunaopigiwa kura ndio tunafanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo wakaona kwa sababu wao wana wingi mkubwa wa watu 64 kwenye bunge, watakuwa wanafanya mambo yao mengi kupitisha, likiwemo swala la kwenda kuzuia kesi za Netanyahu ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo mtifuano wa wananchi wa Israel kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu ulikuwa ni mkali wa Benjamin Netanyahu kabla ya shambulizi la Oktoba 7. Lilivyokuja kutokea Oktoba 7 ikazidi mvutano mkali. Kwanza waliungana naye kwa pamoja, wakaenda naye, wakaenda naye. Sasa kadri vita inavyokwenda na mwelekeo wa Netanyahu, wengi wa Waisraeli sasa wakaona mwelekeo wa Netanyahu sio halisi, ni mwelekeo wa kisiasa ambao wanaufanya ndani ya ardhi ya Gaza, kwa sababu anafahamu kuwa ana mashtaka na mashtaka yameongezeka ya Oktoba 7. Waisraeli hawataki, wanataka kwenda kwenye uchaguzi. Kama wataenda kwenye uchaguzi, akitoka kwenye nafasi ya waziri mkuu atakuja kushtakiwa kwa mashtaka mengi. Kwa hiyo akaona ashikilie pale pale. Ndio maana unaona hakuna kitu kinaitwa mazungumzo kinaendelea. Hakuna mazungumzo, yote yanakatika. Kila wanapojaribu kufanya mazungumzo yanavunjika. Ni sio bahati mbaya, wanafanya kusudi, kwa sababu kumaliza kwa vita ni kummaliza mwenyewe. Akimaliza vita kajimaliza mwenyewe. Sasa uungwaji mkono wa ndani ya Israel, nimeanza nyuma kabisa ili nikupeleke kwa nini alikwenda Marekani. Uungwaji mkono wa ndani ya Israel ulikuwa umeshapotea. Askari waliopo Gaza kule ni zaidi ya asilimia 62 wanataka makubaliano yafikiwe ya kumaliza vita kati ya kubadilishana wafungwa kati ya Israeli na Hamas, wabadilishane. Askari waliopo vita hawataki hilo. Kilichopo hivi sasa ni wanatekeleza amri kwa sababu wako chini ya amri. Mvutano mwingine ukatokea kati yake na Ben Gantz ambaye alikuwepo kwenye muungano wa serikali ambao akajiondoa na yeye akamshutumu vile vile tu kuwa Netanyahu ameweka maslahi ya kisiasa mbele, ndio maana anatuvuruga. Lakini mivutano yake mikubwa yeye na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, umeona vile inavyovutana mara kadhaa, kuwa Gallant anasema lazima tufikie mwafaka kwa sababu hakuna njia, kwa sababu Gallant alichomwambia kuwa hakuna uwezekano wa kufuta kitu kinaitwa Hamas, kwa sababu akasema Hamas ni ideology, haiwezi ukafuta, huwezi ukaiua kwa silaha, hauwezi ukaimaliza. Sasa anaambia tumalize tu vita kwenye makubaliano. Sasa taarifa zinatoka kuwa mateka wengi wanazidi kufa na wanakufa kwa sababu ya mashambulizi ya Israel. Wenye ndugu wanaona tunazidi kupoteza ndugu zetu na matumaini yanakosekana. Vurugu zinazidi kuwa kubwa ndani. Kwa hiyo ule ushawishi wa ndani ukazidi kuporomoka. Amebakiza kuungwa mkono yuko chini ya asilimia 16 ndani ya Israel. Anafanyaje kujiboost ili arudi kwenye nafasi yake? Kwa hiyo ndio uwepo wa ziara kama hii ambayo ya kwenda Congress. Yote alikuwa akizungumza kwenye Congress, alikuwa zaidi amelenga nyumbani. Unajua ile hotuba ukisikiliza vizuri utaona kuwa imelenga kumnyanyua kisiasa, kujiweka kwenye nafasi nzuri kuwa yeye ndio anastahili. Kampeni kubwa za Israel ndani ya Israel kwa wakati wote huwa zinahusu Iran. Iran, Iran, Iran. Ukitaka kuchaguliwa wewe sema Iran, Iran, mimi nitampiga Iran, nitafanya nini? Hizo ni kampeni kubwa za uchaguzi. Lakini nikakumbuka hiyo hotuba yake, nikajaribu kufikiria hotuba ya 2015. Nashukuru nilitazama ile hotuba ya 2015 wakati wa Barack Obama, nilikuwa nikiitazama, lakini baadaye nikaenda kuisoma tena nihakikishe kuwa alichokiongea mara hii kuna tofauti. Lakini kwa nini Speaker Mike Johnson alimwalika? Narudi hapa. Hawa wanasiasa wengi wa Marekani, nimekuwa nikilizungumza hili mara nyingi kuwa ni wote wamewekwa mfukoni na shirika la Kizayuni, sisemi la Kiyahudi, la Kizayuni la AIPAC, kwa sababu kuna tofauti ya Uzayuni na Uyahudi. Wayahudi ni wale walikuwa nje jana ya bunge la Marekani wakiwa wanaandamana kumpinga Netanyahu, wale ni Wayahudi. Na Wayahudi wamekuwa wakifanya maandamano mfululizo ndani ya Tel Aviv, ndani ya miji ya Haifa, miji ya nini, Quds, Jerusalem, Wayahudi wamekuwa wakifanya maandamano, lakini Wazayuni ni tofauti. Hasa ajenda ya Wazayuni yenyewe imebebwa kwa kiasi kikubwa. Sasa Mike Johnson ilibidi amwalike kwa sababu kwanza kuna sehemu mbili ambazo zinahitaji kampeni. Kuna kampeni kati ya Republican na Democrat. Wagombea wengi wa Republican au wagombea wengi hivi sasa Marekani. Unajua Marekani utaratibu wao wa kwenda kwenye uchaguzi sio utaratibu kama wa nchi zingine ambapo kuwa chama kama sisi kwetu chama kitatoa fungu kwa ajili ya kampeni na watu waende kwenye kampeni. Marekani kuwa wagombea wao wanashughulika kukusanya michango. Una ushawishi kiasi gani wa kukusanya michango, wewe ndio tutakuona mtu mzuri. Sasa mashirika hasa ya Kizayuni yamewekeza fedha nyingi kupitia kumiliki biashara kubwa, kwa sababu yalichokifanya haya mashirika kwanza yalienda yakajikusanya, yakawa na fedha, yakafadhili wanasiasa wa Marekani. Yalivyowafadhili wanasiasa wa Marekani, wale wanasiasa wale haya mashirika yakawatumia wanasiasa wa Marekani kujiweka kwenye nafasi nzuri kwa ajili ya yoyote kuwa akiwa karibu yao atanukia. Sasa ikawa ukitaka kufanikiwa sana Marekani lazima uwe karibu na mashirika haya ya Kizayuni. Kwa hiyo unaweza kufanikiwa kwa sababu yanawamiliki wanasiasa. Wanasiasa ndio wanafanya maamuzi. Kwa hiyo kama una kampuni, maamuzi yanaweza kufanywa na wanasiasa kukupa upendeleo fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukajikuta watu wengi wanaotaka kuendelea au watu wengi wanataka kutajirika, wanataka kutajirika, lazima ukae karibu na mashirika ambayo yamefadhiliwa na Wazayuni. Kwa hiyo unabidi ukae pale kwa sababu haya mashirika ndio yanawafadhili wanasiasa. Wanasiasa wa Marekani hawadumu sana muda mrefu. Wao wanakuwepo kwenye siasa muda mfupi. Angalia ni miaka minne minne rais anaondoka. Sasa kutoka huku chini anakuwa Congress, anaenda Senate, anakuwa governor, anafanya nini? Anazidi kuona kote atafadhiliwa. Sasa hawana fedha za kufanya hiyo kampeni ya muda mrefu. Haya mashirika yako tayari kukupa fedha mradi tu ukubaliane na masharti yao. Kwa hiyo wengi wa wanasiasa huenda kwenye mashirika hayo na wakafadhiliwa wakawekwa pale. Sasa naweza nikakwambia mfano Congress ni more than 80% au 70% au zaidi ya hapo kuwa waliopo kwenye Congress wote wamefadhiliwa, wameingizwa kupitia pale, wamepata mchango wa AIPAC, wamesaidiwa na mashirika ya AIPAC kwenda juu. Sasa walikuwa wakimuhudumu, yani naweza kusema walikuwa wakimtumikia bosi wao ambaye ni AIPAC kwenye hilo. Ndio maana unaona Speaker Mike Johnson anaamua sasa kuhakikisha kuwa ajenda wa Zayuni inazidi kupotea. Ajenda kubwa ya Zayuni kutoka Ulaya kwenda Mashariki ya Kati ni tofauti na ajenda zilizokuwa za Wayahudi walikuwa wakiishi pale. Sasa ajenda inazidi kukosolewa ulimwenguni na ndani ya Israeli na upinzani mkubwa sana. Tunafanyaje kurudi pale? Mike Johnson mpe mwaliko Netanyahu atakuja kuongea hapa ili kuonyesha bado kuwa wao ajenda yao ni kubwa na wanaungwa mkono kwa kiwango kikubwa duniani, kumrudisha Netanyahu kwenye njia yake. Ndio maana unaona mwaliko unatoka, kwa sababu Mike Johnson speaker, yeye pia anaenda kwenye uchaguzi Novemba, anahitaji fedha. Wale wabunge wote usione wanapiga makofi, wote wanajua Novemba wanaenda kwenye uchaguzi, wanahitaji fedha kwa sababu hakuna bila fedha. Matangazo ya television yanakosti fedha na vitu kama hivyo. Sasa kilichotokea jana ilikuwa ni kuwa wengi wa wawakilishi wa chama cha Democrat walikwepa, hawakwenda na walikosoa. Nimsikia Nancy Pelosi alikosoa, lakini nilifurahishwa na Bernie Sanders ambaye si Mdemocrat, yeye ni neutral, lakini alikosoa na baadhi ya wengi hawakwenda kabisa. Sasa kilichofanyika jana, ule upande ambao huwa wanakaa wabunge wa Democrat, ambapo kuwa kama picha za video zingepiga ingeonekana kuko wazi sana, kilichofanya ukaona Congress imejaa sana jana, wengi sio wabunge, wengi ni waalikwa wa AIPAC ambao waliohudhuria mle ndani kuhakikisha wanaziba magepu yote. Na amri kubwa ikatolewa na Speaker Mike Johnson kuwa yoyote atakayefanya ukosoaji mle ndani au kufanya maandamano ya aina yote mle ndani tutamkamata. Kuhakikisha zaidi ya askari 6,000 wamezagaa nje kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Sasa unakaa unajiuliza wale wenzangu na mimi ambao kuwa huwa tunajiuliza wale wawakilishi wetu pale Dodoma huwa wanapiga meza, wanapiga makofi, tunawakosoa sana. Nimetamani ungewaona hawa wa Marekani walichokuwa wanakifanya. Halafu ukawa unajiuliza kuwa yes, wanasiasa, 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 baba mmoja mama mmoja. Yes, nachotaka kukueleza sasa kuhusu hili kuwa ziara hii ilikuwa imelenga ndani ya Israel. Tazama alichokuwa kikizungumza Benjamin Netanyahu. Alizungumza sana kuhusu Irani, akazungumza ni kiuhalisia alikuwa anaongea vitu vingi vya uongo sana sana amezungumza, lakini aibu moja ambayo ameizungumza pia Pelosi baadaye akasema mtu aliyepewa heshima, mtu ambaye alipewa heshima hakustahili, akapewa kupewa kwenye bunge letu, anakuja kuongea vitu ambavyo havieleweki. Bernie Sanders anakuja anasema kuwa tu Benjamin Netanyahu si tu muhalifu wa kivita, lakini huyu ni muongo sana. Anasema kuwa Hakuna raia aliyeuawa Gaza, wanampigia makofi ya kumwagika. Anasema Israeli si hakuna sehemu ambayo imezuia misaada, yenyewe ndio inaongozwa kwa kupeleka misaada. Mashirika yote ya Umoja wa Mataifa ambao wanayasimamia yako pale, taarifa zao zimewasilishwa na zinaeleweka. Hakuna uhalifu wote unaoendelea pale, unarudi pale pale. Israel alienda Marekani kuomba silaha. Kikubwa ametaka vitu kama viwili au vitatu. Ametaka kuongezwa silaha kwa sababu serikali ya Biden kidogo kama ilikuwa ikimkazia kazia, lakini licha ya kuwa imepeleka silaha nyingi sana, ameenda kuomba silaha na silaha na silaha. Ameenda kumshtaki Irani kwa bwana mkubwa, Irani, Irani, Iran, lakini ameenda kuweka tishio kubwa la Hizbullah na wengine wengine kuwa wapo kule, kuna Hizbullah wananisumbua, lakini yote ni kwenda kumtisha kama Irani. Mwaka 2015 wakati anahutubia hili hili bunge, alileta mgawanyo kama huu huu. Alishutumu sana serikali ya Barack Obama kwa makubaliano ambayo ilikuwa inaenda kufanya na Iran ya JCPOA, ambayo kuwa kiasi aliwachochea wa Republican. Mara zote iko hivi kuwa wa Democrat na wa Republican kidogo wako tofauti. Wa Republican wanaunga mkono zaidi kuhusu Zayuni, lakini Democrat wamebaki kama vile wako balance. Angalia migogoro mingi, hata angalia wakati wa utawala wa Barack Obama, Obama walikuwa hawaelewani na Netanyahu. Kwa hiyo ukiangalia makamu wa rais wa Obama alikuwa ni Joe Biden, naye amekuja kufuata yale alikuwa. Kuna kitu hawaelewani, yani Netanyahu na Biden hawaelewani. Kinachocheza ni sera za nchi kati ya makubaliano na makubaliano, wanashindwa kutembea kwa sababu hata Biden ana deni la AIPAC. Wanasiasa wote wa Marekani wana madeni ya AIPAC. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa wanabaki kwenye mchezo ule ule tu kuwa AIPAC, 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 tunasimama pale pale. Sasa hotuba hii ni kama imeenda kudhalilisha moja ya demokrasia kubwa kabisa duniani ambayo imekuwa ikitajwa. Chukulia kuwa hukumu wastani mbili zilitolewa na ICJ kuhusu Israeli kwa mwaka huu na kile kinachofanywa pale, lakini waendesha mashtaka wa mahakama ya ICC tayari wametoa ishara kuwa Netanyahu anatajwa kwenye uhalifu akiwemo na waziri wake Yoav Gallant, ambapo kuwa inahitaji warrant ya kumkamata. Mpaka jana ICC inasema ni zaidi ya nchi 65 duniani zimetoa saini zao kukubaliana kuwa Netanyahu ashtakiwe. Nchi 65 duniani zimesema. Sasa leo aibu kuwa mtu anayetajwa kwa uhalifu wa kivita, jumla ya Wapalestina wameuawa karibu 40,000, unaweza kusema 39,000 na kitu, kati yao watoto 16,000, wanawake 12,000. Idadi iliyobaki ndio utasema umeua nini, wanaume au ni Hamas au nani? Kwa vyovyote vile anapokewa kwa shangwe kubwa na vigeregere ambavyo vinaendelea vya hali ya juu ambavyo haijawahi kutokea nje ya Congress. Yaani hebu jiulize kitu kimoja, wale wawakilishi walikuwa mle ndani ya lile bunge, wale ni wawakilishi wa raia, ni wawakilishi wa wananchi. Wananchi wanaowakilishwa na wale wabunge wa Marekani walikuwa nje wakiandamana, wakimpinga yule aliyopo, wakimshutumu au wakishutumu kile kinachofanywa. Hawa wawakilishi walikuwa wanamwakilisha nani? Kwa hiyo unaweza kurudi kuwa hawa ni wabinafsi au ni tabia ya kisiasa ile wanasiasa wa binafsi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kichekesho kingine kuwa mnaenda kumlinda nani dhidi ya nani? Sasa Netanyahu anamvuta Marekani, anamuomba Marekani amsaidie kukabiliana na Iran kwa sababu alichokizungumza leo alikizungumza 2015 hivi hivi, hakuna kitu alikiacha. Alitaja Houthi 2015, aliwataja Kataib Hizbullah wa Iraq, aliwataja 2015, aliwataja hawa Hizbullah, aliwataja Hamas, aliwataja, nyuma yake akamtaja Iran, aliwataja. Hakuna kilichobadilika katika hiki, ni yale yale ambayo ameyarudia mara zote kuwa Irani ni tishio. Lakini wakati huo 2015 kulikuwa kuna ushirikiano kati ya Iran na Marekani kwenye vita vyao dhidi ya ISIS, na kipindi ambacho ISIS walikuwa wamechukua eneo kubwa la Iraq na Syria, kulikuwa kuna ushirikiano kati ya Iran, kikosi cha Marekani kilichokuwa kina ushirikiano wa vikosi vya Marekani na madola mengine ambacho kilikuwa kikipigana na ISIS, kilikuwa kikiongozwa na Jenerali Qasim Soleimani aliyeuawa na Marekani 2020 Januari pale Baghdadi akiwa na Abu Mahdi al-Muhandis, kiongozi wa Kataib Hizbullah. Marekani, Qasim Soleimani anaongoza kikosi cha makomando wa nchi zote ikiwemo Marekani kwenda kukabiliana na ISIS. Hii ni tabia halisi ya Marekani kuwa yeye hana rafiki, hana adui, yeye ni maslahi yake. Baada ya pale nini ISIS kufa, nani alimuua Qasim Soleimani? Ni amri iliyotolewa na Donald Trump kuwa Wamalizeni wakati wanatua uwanja wa ndege wa Baghdad mapema kabisa alfajiri, drone ikashuka ikawaua Qasim Suleiman na Abu Mahdi al-Muhandis, ikawaulia pale. Lakini ni miaka michache iliyopita Qasim Suleimani aliongoza kikosi kilichokuwa ndani yake kina makomando wa Kimarekani na nchi zingine za magharibi kuongoza katika vita yao dhidi ya ISIS. Hii ndio Marekani. Rudi nyuma, katazame makubaliano kati ya YPG PKK na Marekani kwenye mpaka wa Syria na Uturuki wakati wa Donald Trump. Marekani alifanya ushirikiano na vikundi kama vya YPG na PKK ambavyo Uturuki anavitambua kama vikundi vya kigaidi ambavyo viko ndani ya ardhi ya Syria kupigana dhidi ya ISIS, akiwaahidi YPG na PKK kuwa tupigane kuwaondoa ISIS, baada ya pale mimi nitawasaidia nyinyi kwenye matatizo yenu na Uturuki, kwa sababu unafahamu kuwa Wakurdi wana vita ya miaka miaka na miaka tangu mwanzo wa miaka 80 wana vita kubwa na Uturuki toka kiongozi wao aliposhikiliwa Abdullah Öcalan, alikamatiwa Nairobi hapo mwanzo wa miaka 2000 mpaka leo yuko gerezani, gereza yenye ulinzi mkali kabisa, bado anashikiliwa kule. Sasa Marekani alimuahidi YPG na PKK kuwa tutashirikiana na nyinyi, lakini baada ya YPG na PKK kutimiza yale malengo kule, Trump aliondoa vikosi vya Marekani vilivyokuwa kwenye mpaka. Kama una kumbukumbu vizuri, mwaka 2019 vikosi vya Marekani viliondoka kwa kule Syria na vikaleta maafa makubwa, kwa sababu Uturuki aliingiza ndege akaenda kuwashambulia YPG na PKK. Hii ndio Marekani kiasili, kuwa wao ni ndumila kuwili, yani maslahi yao yako juu na kila kitu kiko juu. Netanyahu anamvuta Marekani kwenye vita. Taarifa ambazo zimezagaa leo zinaonyesha kuwa Marekani wamempa go ahead ya kwenda kwenye vita yake na Hezbollah akirudi, na wamemwahidi kuwa watampa ushirikiano wa moja kwa moja. Kuna watu huwa wanadhani Israeli anapigana. Israeli hapigani. Israeli anawakilisha, kwa sababu kwenye vita yake kazibeba nchi zote za magharibi ambazo zinampa usaidizi wa moja kwa moja. Nikimnukuu Olaf Scholz wiki iliyopita anasema kuwa hatuna mpango wa usitishaji wa kuigawia silaha Israeli, kuipa wala kuuza, kwa sababu hatuna huo mpango. Tutaendelea kuisaidia silaha na kila kitu hii. Wote hao asilimia 39, asilimia 29 ya silaha anazotumia Israel zinatoka Ujerumani. Asilimia 29 ya silaha, asilimia zaidi ya 60 ya silaha, 60 juu ya 65 anazotumia Israel zinatoka Marekani. Kwa hiyo hawa wawili karibu wanakwenda juu ya asilimia 90 na kitu ya silaha zote wanampatia, alafu utapachika wale wengine wakina Uingereza, Canada na wengine, ndio unaweka kwenye ujasusi, ndege, drone na vitu kama hivyo vinatokea. Sasa kama Israel amepewa go ahead ya kwenda kwenye vita na Iran na kwenye vita na Hezbollah, ni vita nzuri. Hii ni vita ya uhuru, wacha itokee. Hakuna njia, wacha itokee, na itakuwa vita ambayo italeta amani ya kudumu. Bila kutokea haya, hakuna kitu kinaitwa Palestina kitatokea. Vinginevyo maafa yatakuwa makubwa. Ni zaidi wa Palestina 270,000 toka 1948 wameuawa na Israel na hakuna kilichotokea. Shida sio Fatah, alikuwepo PLO. Shida sio Fatah, akaja PLO. Shida sio Hamas, atakuja mwingine. Kama Hamas atakufa, Islamic Jihad atakuja, atakuwa shida Islamic Jihad. Leo tunazungumza kuhusu kwa shida ni Hamas. Hamas haijawahi kuwa shida. Shida siku zote ni Palestina. Shida siku zote ni ardhi ya Palestina, sio majina ya Hamas wala Fatah. Anazungumza kuhusu kukoswa risasi kwa Netanyahu na anashutumu, anasema hili swala haliwezekani kwa nchi ambayo yenye demokrasia kubwa. Nikajiuliza huku, nikaanza kupitia taarifa zangu, nikaenda kusoma kuwa kina nani walimuua Yitzhak Rabin, kina nani walikuwa wapinzani wa Yitzhak Rabin. Netanyahu alimtaja Yitzhak Rabin kama sio Myahudi, hana asili ya Uyahudi, yeye sio Myahudi, kwa hiyo hata kifo chake kilikuwa halali. Kwa hiyo kina nani walimuua Yitzhak Rabin? Yitzhak Rabin alikuwa ni waziri mkuu wa Israel, aliuawa mwaka 95. Aliuawa baada ya kufanya makubaliano na Palestina kuwepo kuanzishwa kwa dola inaitwa Palestina. Ndio sababu ya kuanzishwa kitu kinaitwa PA, Palestina Authority. Kuua PLO, ikazaliwa Fatah na hao wengine wakaja huku. Yitzhak Rabin mwaka 93 kwenye makubaliano yanayofahamika kama Oslo akiwa na Bill Clinton, hawa ni Wademokrati. Ndio utaelewa kuwa Wademokrati huwa wana tofauti na Warepublican. Nenda kapitie kuanzia Barack Obama, nenda kaangalie kilichofanywa Biden na wenzake, nenda kaangalie kuhusu Bill Clinton, nenda kaangalie kuhusu kina Bush, na nenda kaangalie kuhusu Trump. Nini kilifanyika?
Mara zote wanapoingia Republican wanawaza kuua kitu kinaitwa Palestina. Na ndio maana Trump alipeleka mkataba unaitwa Abraham Accord wa 2020 ambao ukamuingiza Bahrain, Imarati pamoja na Bahrain pamoja na Morocco kwenye makubaliano ya Abraham. Mkataba wa Abraham ndio unakuja kumvuta Saudi Arabia ambaye naye aingie kutambua kwa bondi ya Palestina bila Palestina kupewa haki yao. Mkataba wa Abraham. Trump ndio alienda kuhamisha ubalozi wa Israel kutoka Tel Aviv akisema kuwa Israel mji mkuu wao ni Jerusalem, kinyume kabisa na maazimio ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, kinyume kabisa na sheria za kimataifa kuwa Jerusalem sio mji mkuu wa Israel. Jerusalem Mashariki ni mji mkuu wa taifa lijalo linaloitwa la Palestina kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Lakini Trump anaenda kubadili kuwa hili sio eneo, huu ni mji mkuu wa Israel. Anaamua yeye, huyu ni Republican, anaenda kuamua kuigawia Israel Golan Heights, milima ya Golani ambayo ni mali ya Syria ambayo aliteka mwaka 82. Dunia nzima na sheria za kimataifa bado zinatambua kuwa milima ya Golani ni mali ya Syria, sio mali ya Israel. Lakini Trump anakwenda kuigawia Israel milima ya Syria. Netanyahu anapapatuka kwenye hili ili asubiri lolote litokee ikiwa Trump atarudi madarakani. Kura zake amekuwa akizicheza vizuri sana. Alichokuwa anakiongea leo kikanikumbusha alichokiongea 2011 kabla hajawavuta kwenye vita ya Iraq, kwa sababu vita ya Iraq aliwavuta Netanyahu. Mara zote nimekuwa nikimsifu Netanyahu kuwa ana akili nyingi kuzidi viongozi wa Marekani. Mara zote mtazame, Netanyahu anawamudu viongozi wote wa Marekani wanapoingia, na kwa sababu anafahamu kuwa viongozi wote wa Marekani wameingia kututumikia sisi, kwa hiyo ndio maana anajua jinsi ya kuwapeleka. Hakuna kiongozi wa Marekani ambaye huwa anakuja juu ya Netanyahu anapokuwa madarakani. Tazama, mara zote anamlazimisha kumwonyesha Marekani kuwa hii vita yangu ya Gaza sio yangu tu, ni vita yetu. Kila katika mazungumzo yake anamtaja Marekani kuwa tunashiriki. Anamwambia mimi nimeweka miguu yangu chini kukulinda wewe, usalama wangu ndio wako. Yote yanaonyesha kuwa Marekani kuwa nipe zana nikamalize, yani nipe silaha nikamalize kazi. Yani anahitaji silaha zaidi kuliko, yani kuwa anataka kaue na kuua na kuua. Hilo analizungumza. Yani yote kuonyesha tu kuwa siko peke yangu. Anasema ukubwa wa Irani sio hatari kwangu, ni hatari kwako. Anasema sisi mnatusaidia kutupa silaha na vitu vingine, lakini sisi tunawasaidia kuwapa kila habari na taarifa zote za Mashariki. Yani anasema kuwa sisi ni walinzi wa maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati. Anazungumza ukweli kuwa yeye ni mlinzi wa maslahi ya Marekani yote Mashariki ya Kati. Hiyo kazi amepewa na Marekani, lakini kile anakuambia kuwa sisi ni wasiri, yani sisi tuna share siri zetu. Kwa hiyo Israeli anafahamu kila fitna, kila ubaya ambao Marekani anataka kuufanya Mashariki ya Kati na nani anaujua, na ndio maana anaweza kumtishia kuwa ukimwaga ugali nitamwaga mboga. Kwa hiyo lazima unipe kile ninachokitaka. Ushindi wa Republican utakuwa ni ushindi wa Netanyahu. Wayahudi au Wazayuni kiasi kikubwa wanamuunga mkono Bwana Trump kwenye hili, kwa sababu wanaamini Trump amefika, atafika hapo alipo. Lakini kauli zenyewe za Trump zinakuambia tu kuwa anamwambia Biden, anamlaumu kuwa umeiacha Israeli, yani umemwacha mshirika wetu. Wakati huo Trump akishutumu ushirika wa Marekani, Ukraine na nchi za Ulaya kuwa kwa nini tunashirikiana nao, tunatumia tu pesa zetu bila faida. Israeli anarudisha lini? Wakati Israeli ndio anatumia zaidi fedha za Marekani. Sasa zinakwenda karibu bilioni 300 dola toka kuanzishwa taifa linaloitwa la Israeli ambazo zimetoka Marekani. Kipindi hiki tu cha vita hii ndani ya miezi 10 hii zaidi ya dola bilioni karibu 20 za Marekani zinaripotiwa kuwa zimekwenda ndani ya Israeli. Na meli za kivita, silaha, wastani ni matani na matani ya silaha ambayo yanaingia. Wastani ni meli mpaka 15 kwa siku zinatua kwenye bandari ya Ashdod ya Israeli, zote zikiingiza silaha pamoja na ndege. Trump anashutumu Marekani kutoa fedha zao kupeleka upande wa pili, lakini wakati huo anatetea fedha za Marekani zikatumike dhidi ya Israel kwa sababu anafahamu na yeye kukaa pale juu hawezi kukaa bila kusapotiwa na mashirika ya AIPAC, mashirika ya Kizayuni ambayo yako pale. Yaani fedha ikienda Israeli haimuumi, ila ikienda Ulaya inamuuma na Ukraine inamuuma. Trump anamwambia Biden, hukufanya lolote kwa Israeli. Mimi anamwambia uache Israeli amalize kazi yake. Yaani acha aendelee kuua. Yaani hapo wewe unamzuia kwa nini? Mwache amalize kazi yake. Usiendelee kumzuia, mwache aendelee kuua. Ndio maana yake. Wakati jana akivujisha taarifa au akivujisha barua ambayo aliandikiwa na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, Kuonyesha kuwa anasema kuwa mimi ni mshirika wa amani. Upande wa pili anakuambia kuwa Israel haijafika malengo yake. Kwa nini Biden anamzuia? Kwa nini Biden anazuia silaha? Maanake kuwa angekuwa yeye yuko pale Trump asingezuia silaha ziende. Maanake tungeshuhudia mauaji double kuliko haya tunayoyashuhudia hivi sasa. Yaani huu ukatili haujatosha. Mtu anayetajwa kwenye kashfa na uhalifu wa dunia na sheria na mahakama zote na kila kitu kinamtaja, bunge ambalo linatuaminisha ni bunge lenye demokrasia, uhuru, linalinda haki za binadamu, linamwalika kuhutubia kwenye bunge lake. Yaani mtu mchafu anaenda kunajisi kitu kisafi ambacho mnatuaminisha kuwa kiko hivyo. Kwa hiyo ukae ukifahamu dunia ndio iko hivyo. Nimetaka kuzungumza haya kwa leo.